Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kumposti huyu jamaa wa CCM akizungumza kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya wana CCM wapo, lakini kwamba kuna baadhi ya wana CCM wapo wana support no election no reform, lakini no reform no election, lakini wanajificha, hawataki kutoka hadharani. Usiku wanazungumza kwenye vikao vyao, wanapokutana huko wanazungumza kwamba bwana reforms inatakiwa, lakini wakija hadharani mchana pakikucha hawazungumzi kitu, wananyamaza. Sasa Mange Kimambi bwana, hizi ndo vitu ambavyo anavipenda. Ameposti akizungumza hivi.
Kuna wana CCM wako huku wanaimba, ikifika usiku wanaomba no, wanaimba no reform no election, asubuhi hawataki kuzungumza na hawataki kuonekana. Na ukicheki kuna wana CCM wengi wanasapoti upinzani kwa swala la no reform no election, wamejificha tu, lakini wanasapoti kwa fedha na wanaambia bwana, waliposhikilia hapo msiachie, shikilieni hapo kwa no reform no election, wanazungumza. Kwa hiyo ukiona watu wanazungumza, ujue moja kwa moja kuna usaliti ndani ya chama. Sasa kama kuna usaliti ndani ya chama, maana yake kwa tukio hili la huyu Msingida lililotokea, sio tu watu wa upinzani na wananchi wengine hawajalipenda, hata wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi hawajalipenda hilo swala. Kwa hiyo wanashindwa kuzungumza, wanazungumza ikifika usiku, asubuhi wako kimya. Ila wakiwa huko machochoroni wanapata sehemu, wanapata bia mbili tatu, wako sehemu kwenye vilinga wanazungumza hayo maswala. Kwa hiyo ili kuweka sawa sawa, kwa sababu sisi tunajenga yote chungu kimoja. Naona pamekuwa pana kelele nyingi sana kiasi kwamba inatupelekea inataka kuleta doa kwenye uongozi wa Mama Samia, na mimi hiyo siwezi kukubali, kwa sababu mimi Mama Samia nimeanza kumzungumzia hata kabla hajawa makamu wa rais, mpaka anakuwa makamu wa rais nimezungumza, mpaka anakuja kuwa rais nimezungumza. Sasa inafika wakati tunakosa hoja, kwa sababu tumeshazungumza. Chadema tushakaa nao, tunatafuta wale mambo ni wanaongea sana, tunakaa nao tunazungumza, wanazungumza, bwana sisi tutaka hiki na hiki, mambo yakaenda sawa sawa, na tukawa tuna please kwamba bwana, hebu tulia, uongozi umeingia mpya, mambo yatakuwa sawa sawa, na walikuwa na imani. Sasa imani waliiona mwanzo. Of course ukiangalia mazungumzo yao na hoja zao wanazozungumza zinaleta mantiki, kwa sababu hawa watu hakuna mtu ambaye hajui, sio mtoto mdogo wala mtu mzima. Toka uchaguzi umeanza hiyo 19, 20, 24 ambayo ndio ilikuwa mbaya zaidi kwa wao. Sasa hicho kitu sio kirahisi kuzungumza, watu wanajificha, hawataki kuzungumza, lakini ukweli ndio huo. Hawa watu na wao wana mioyo. Uchaguzi umefanyika kama changamoto zilizotokea kama tulivyoona ni hivyo imetokea, sawa, siwezi kulizungumzia sana, lakini hawa watu ni binadamu, wana mioyo, wana familia. Basi tuangalie namna nzuri ya kukaa nao. Sasa kama sasa hivi hatushiriki uchaguzi, mimi naona ni vyema tungeangalia namna gani, hata kama hatutofanya reform kwenye katiba nzima, basi tutafute vile vitu vidogo vidogo wanaovitaka tuvirekebishe. Swala tu Chadema nao waingie kwenye uchaguzi, maana ndio chama kikuu cha upinzani. Tufanye uchaguzi kwa pamoja, kulikoni hawa watu bado naona wana maumivu makubwa. Sasa tukiingia tena kwenye uchaguzi huu napo hawapo, tutatengeneza kitu kibaya sana ambacho sio kizuri kwa tunakoenda.
So hivyo ndivyo ambavyo huyu jamaa bwana aliweza kuzungumza. Sasa Mange Kimambi akaja akasema eti wameanza kuja na majibu marahisi kama haya, hatutaki mrekebishe vitu vidogo vidogo, hapana, tunataka complete kuhusu sheria za uchaguzi, tunataka katiba inayoruhusu uchaguzi wa haki. Tunachodai wa Tanzania ni uchaguzi huru na kwamba ni uchaguzi huru na uchaguzi wa haki. Hatutaki tena uchaguzi ambao last say ni mkuu wa tume ya uchaguzi anasema hatutaki tena chaguzi zinazoamuliwa na anayetangaza matokeo. So ndo hivyo. Mange Kimambi anasema hakuna kurekebisha vitu vidogo vidogo, ni kurekebisha katiba nzima ili kile kipengele ambacho kinaleta shida basi kiwe sawa. Kwa sababu kwa matatizo na shirikiana na ninyi kutaka reforms lakini hamnifollow, kwa nini sijui wadau. Yakasa kwamba ye mwenyewe anaongea ni member wa no reform no election. Nani kagundua? Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba hata mimi ni CCM yeye kwamba kama yeye so asijali, awe tu muwazi, tutengeneze chama chetu tena.
Huyu akaja akasema wamejaa huko tele, wanaji sijui hapa na maana gani. Huyu akaja akasema kwamba nimeingia jamani, naombeni kijiti niongoze shift ya night, no reform no election. Huyu akasema pia kwamba jamani, samahanini ndugu zangu, nilipata changamoto charge ili katika naombeni kuendelea na shift ya sasa. Huyu akaja akasema kwamba kiufupi wa Tanzania wote wanahitaji mabadiliko, haijalishi itikadi ya chama, wote ni no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi sasa hivi mtu yoyote akija na nguo ya CCM nikimuona ni star na unfollow na kuripoti. Kama upo na mimi basi twende kazi, no reform no election. Huyu akaja akasema pia kwamba mnaanza kuja anasema say it louder, anasema for the backbenchers, no reform no election. Tulioingia zamu ya mchana tujuane hapa, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu akaja akasema kwamba no reform no election. Mnakoenda wapi? Hamuendi popote, no reform no election. Huyu akaja akasema no reform no election. Mzungumze, msizungumze, mtajijua wenyewe. Sisi kwetu ni no reform no election. Mkataba mkitaka twende sawa, leteni katiba mpya. Huyu akaja akasema kwamba hatutaki uchaguzi ambao Ras Say anakuwa ndo huyo huyo mkuu wa uchaguzi. Anasema kwamba wasituone sisi hatunazo. Anasema enough is enough, no reform no election. Familia ya no reform no election tujuana hapa. Huyu akaja akasema nahitaji watu 100 tukaripoti akaunti ya huyu chawa mkubwa Harmonize. So ndio hivyo, ni baadhi ya komenti za watu hizo.